Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter au X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunazorukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia aisifu JWTZ ulinzi wa nchi miaka 60, Dr. Tax ajivunia heshima kimataifa, mkuu wa majeshi aishukuru serikali. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha ikimuonyesha Rais na Amiri Jeshi Mkuu Rais Samia Suluhu Hassan akikagua gwaride rasmi la miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam jana. Picha zaidi ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo limeandika CCM Dr. Nchimbi hakukimbia mdahalo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Tanzania ruksa kuuza parachichi mashudu China, habari katika ukurasa wa 3. Usafiri wa anga wazidi kuimarika, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia atengua DC, vigogo watatu CCM wavuliwa uongozi, habari katika ukurasa wa 3. Mabinti wasimulia sababu ya kujiuza da, habari katika ukurasa wa 3. Zanzibar kujifunza uchumi wa buluu Indonesia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Bodi ya mikopo yaongeza muda wa maombi, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni miaka 60 JWTZ tuko imara. Rais Samia ataja msingi wa imara wa jeshi hilo na maboresho yaliyofanyika, akitaka matumizi zaidi ya teknolojia. Awakumbuka waliotumikia jeshi. Mkuu wa majeshi ahidi weledi zaidi, akisifu ushirikiano kutoka kwa wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika askofu akemea rushwa uchaguzi serikali za mitaa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Tena siku hizi wanarahisisha kabisa, wewe kula hela alafu kura mpe mwingine. Huo ni uongo, maana watu wanaogopa kama washirikina wanaogopa kurogwa. Hii ni nukuu ya Dr. Askofu Damian Dallu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Tamu chungu agizo la shule kutoa chakula kwa wanafunzi wa kutwa, habari katika ukurasa wa 6. Wadau wa elimu wametoa angalizo na ushauri kuhusiana na agizo la shule zote za umma na binafsi kutoa chakula kwa wanafunzi. Agizo hilo limetolewa na waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika watekaji waliechana picha ya rais wataka milioni 3. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele Jumatatu leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kama ilivyo magazeti mengine, Rais Samia ajivunia miaka 60 ya JWTZ, asema liendelee kusimamia misingi ya kuanzishwa kwake, lampa matumaini makubwa kesho salama ya nchi yetu, halina mpango wa kuwa jeshi la uvamizi. Habari katika ukurasa wa 4. CCM yakana Nchimbi kukimbia mdahalo na wapinzani, habari katika ukurasa wa 4. ACT Wazalendo kusherehekea maisha na utumishi wa Babu Duni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. UWT yakerwa wana CCM kuzodoana mitandaoni Songwe, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 600 za tengwa kulipa madeni ya wazabuni, habari katika ukurasa wa 10. Gazeti hili limeandika NMB kushirikiana kimkakati na K-Finco ya Korea Kusini, habari katika ukurasa wa 8. Helikopta iliyobeba watu 22 yatoweka, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika makala haya ndiyo matamanio ya Samia kwa taasisi mashirika ya umma nchini, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wananchi watinga polisi msako mama aliyetoweka mwaka 1992.
Habari katika ukurasa wa pili. Samia ajivunia mafanikio lukuki miaka 60 ya JWTZ. Habari katika ukurasa wa pili. Ulimwengu, vyombo vya habari viweke wazi ukweli wa maslahi ya nchi. Habari katika ukurasa wa 4. Matukio 165 ya ukatili udhalilishaji yaripotiwa Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 17. Nipashe limeandika ajira mpya kada ya afya sasa lazima kufanyiwa usaili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Simba yatikisa kwa magoli ya vichwa ligi kuu. Habari katika ukurasa wa 14. Bilioni 600 kutumika kulinda afya mama na mtoto. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika kilio upangaji matokeo si suala la kusubiri kanuni. Habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika Ibenge, Simba ni Simba tu itatisha. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Habari picha katika gazeti Nipashe ikimuonesha Rais na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan akizindua kitabu cha miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ uwanja wa Uhuru Dar es Salaam jana. Kulia ni mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda. Nalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia kuboresha zaidi JWTZ, lengo ni kwenda na mabadiliko ya teknolojia kwa kuwa na vifaa, zana, mikakati na mbinu za kisasa, asisitiza litaendelea kulinda amani ya nchi na kuhimiza majirani kudumisha amani katika nchi zao. Awapongeza makamanda wapiganaji waliostaafu na waliopo kwa utumishi bora na moyo wa kizalendo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. DC Longido atenguliwa. Habari katika ukurasa wa pili. Kamati kuu yapitisha majina 10 kuwania EALA kupigwa kura leo. Mwenyekiti UWT Lindi, mwenyekiti CCM wilaya ya Bagamoyo watumbuliwa. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Uhuru limeandika CCM Balozi Nchimbi hakudharau mdahalo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. NBC yashiriki maadhimisho miaka 60 ya hifadhi ya Mikumi. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Bilioni 77 kuwezesha miradi ya nishati safi. Habari katika ukurasa wa 3. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, Zanzibar ina nafasi nzuri kujifunza kutoka Indonesia. Habari katika ukurasa wa pili. Mji mkongwe uhifadhiwe kubadili athari za mabadiliko ya tabia nchi Juhimko. Habari katika ukurasa wa pili. Mgonjwa wa tatu wa Mpox agunduliwa Kenya. Habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika mkakati kupunguza uzalishaji hewa chafu uwiane na mipango ya taifa. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Samia apongeza mafanikio ya JWTZ, asema limebaki kuwa jeshi la ulinzi sio uvamizi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Nalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele miaka 60 ya JWTZ, Dr. Samia asema jeshi halina mpango wa kuvamia, asema limeendelea kuwa jeshi la ulinzi si jeshi la uvamizi, hatujavamia nchi yoyote na halina mpango huo. Aeleza limekuwa jeshi la ukombozi na kioo katika harakati za ukombozi Afrika. Kumbuka jeshi lilivyopambana na maadui watatu wa kitaifa. Habari katika ukurasa wa pili. Maonyesho ya silaha za kisasa yatia fora, shangwe la tawala mbele ya Rais Samia. Gazeti hili limeandika CCM Dr. Nchimbi hajakimbia mdahalo. Habari katika ukurasa wa 3. Mbunge CCM aipongeza shule aliyosomesha waliofiwa na wazazi. Habari katika ukurasa wa 5. Bilioni 77.9 kuwezesha miradi ya nishati safi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa 3. NMB K-Finco Korea Kusini waingia makubaliano ya ushirikiano kimkakati. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye limeandika uchawi wa Simba ndio huu, Ateba abebeshwa zigo, Manula arudi kivingine. Habari katika ukurasa wa pili, ukurasa wa 10 pamoja na ukurasa wa 11. Ijayo CAF Septemba 13, Al Hilal Tripoli dhidi ya Simba, mchezo utapigwa Juni 11 Tripoli. Gazeti limeandika Yanga ngoma ipo huku. Lakini pia gazeti hili limeandika Ten Hag yeye ni makombe tu bas. Habari katika ukurasa wa 18. Gazeti hili limeandika Wema amaliza utata pesa za Idris. Habari katika ukurasa wa 9. Madina awaita wa Kenya Waganda, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika AFCON 2025 kesho kutwa Jumatano ni Tanzania dhidi ya Ethiopia, mchezo unapigwa saa 1 kamili uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe ameandika Zahera atupia virago Namungo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uongozi wa klabu ya Namungo umevunja benchi la ufundi lililokuwa likiongozwa na kocha mkuu Mwinyi Zahera na nafasi yake inatarajiwa kuchukuliwa na Ngawina Ngawina. Gazeti limeandika kocha Ibenge haikubali Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wakongwe watu wa neno Stars, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Eto'o ang'ara ufunguzi kombe la dunia, habari katika ukurasa wa 22. Azimio bingwa mashindano ya ndondo 2024, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake nyuma lenyewe limeandika Ibenge, Simba ni Simba tu itatisha, asifu kupata ushindani mkali, asema linapokuja suala la mechi za CAF ni tishio. Fadlu naye, habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Gamondi ashtukia wapinzani ligi kuu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Haaland hazuiliki EPL Guardiola, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.